Msemaji wa Instagram MWIJAKU kama MWIJAKU, ebana MWIJAKU amechefukwa kweli kweli na kujikuta akimpa za uso ZARI the Boss Lady. Kumbe michezo yote ya ZARI jamaa alikuwa anaisoma tu, alikuwa anasubiri siku apate nafasi aweze kushusha yake ya moyoni. By the way, sidhani kwa maneno haya, kwa hasira hizi, yani kwa kichambo hiki ambacho MWIJAKU amekitoa kwa ZARI, sidhani kama ZARI anaweza kavunga ama kunyamaza kimya. Tunakumbuka vile ambavyo yeye mwenyewe Juma Lokole aliingia kwenye 18 za ZARI akamsema kweli kweli ZARI kwamba sajari yake havutii kama Fantana, mara sio bilionea na kadhalika. ZARI akapelekewa taarifa bana na vipenzi vyake kule Instagram, wakamwambia umemuona kule Juma Lokole anakuambia wewe sio bilionea. ZARI akamjibu Juma, akamwambiaje? Akamwambia muacheni atafute kiki, yani tuseme, yani aache kutafuta kiki kwa sababu hata akitumia jina lake akijizungumzia yeye hatopata attention, na ndio maana analitumia jina la kwake ZARI. Sasa leo hii MWIJAKU amechefuka kweli kweli na kujitoa na kujikuta akitoa povu zito juu ya ZARI akisema kwamba ZARI ni muongo, na yeye kama msemaji wa Instagram hataki wala hatamani kumuona ZARI, hata akija tu Bongo, yani akitua nchini Bongo hataki kabisa kumuona, na anadai kwamba eti wamuache Diamond. Yes, amwache Diamond wetu peke yake, yani yeye yani achukue 50 zake ama aishi maisha yake. Yeye ni ex, amebaki tu ex, kwa hiyo asijipapatie papatikie tena kwa nani? Kwa Diamond Platnumz. Ni kwa nini imekuwa hivyo? Sasa yeye ndo amekuja na ujumbe huu hapa kutoka kwenye interview ambayo ameifanya na SNS. Jamaa anaongea mpaka unaona kabisa ana jaziba kweli kweli. Jaribu kuanza nyie. Anyway, ni kwa nini amesema kwamba ZARI ni mwongo? Ama ni kwa nini amezungumzia kwa upande wa kwamba atuachie Diamond wetu na ZARI achukue 50 zake? Na katika haya mambo bana amezungumzia vitu vingi sana. Yes, amezungumzia vitu vingi sana ikiwemo ile kauli ya ZARI kwamba yeye ndiye ambaye amemtambulisha Diamond Platnumz East Africa. Sasa MWIJAKU licha ya kwamba huwa anamponda sana Mwambino ama huwa anamchukia for sometimes au anamsema sema sana Mwambino ama Diamond Platnumz, lakini kwa upande wake hapa amesema kwamba hapana, hapana. Yes, yani hapa ZARI ametupiga, yani ZARI ni muongo, aende zake huko. Anamwambia hatumtaki, ZARI ni muongo. Yes, amezungumza hivyo kwamba ZARI ni muongo, wala hajamtambulisha Diamond Platnumz, ni yeye ndiye ambaye ametambulishwa na Diamond, kwani sisi tulikuwa tunamjua ZARI? Yes, of course mara baada ya ZARI kutoka na Diamond tukaanza kumjua. Kwa hapa ni kama anamcriticize ama kumkosoa ZARI na kumuita kwamba ni muongo na hatumtaki kabisa, adili na maisha yake, atuachie Diamond wetu. ZARI ni muongo, tulikuwa hatumjui, sisi tulikuwa tunamjua Diamond na vile vile Diamond si kwamba ametambulishwa na ZARI. Haya ni maneno ya MWIJAKU jamani, anasema kwamba Diamond wala hajatambulishwa na ZARI. Diamond tayari alishajipatia jina East Africa, lakini yeye alipokuja sasa kwa maisha ya Diamond ndo tukaanza kumjua. Kwa hiyo aondoke. Bana, yeye ZARI ndo ametambulishwa na Mwambino. Kwa hiyo sisi hatumjui yeye, bado tunaendelea kumtambua Mwambino. Kwa hiyo kama aliachana na Diamond nao amebaki kuwa ex tu, na Diamond asitegemee kwamba ataacha kumzungumzia. Yani kwamba siku zote unapokuwa ex wa mtu, yule mtu si kwamba yani labda apende yeye tu kutokukuzungumzia, lakini popote pale atakuzungumzia. Na ndo kama hivyo Diamond Platnumz ni mtu ambaye amempa jina ZARI, unaelewa eh? Kwa hiyo ni lazima tu popote pale atakapojisikia atamzungumzia, na ndo kama vile ambavyo amemzungumzia mbele ya Tanasha na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo hatuache kumzungumzia ama kumtaja, na akasema kabisa kwamba ZARI hana hela kwa sasa. ZARI hana hela, mimi naweza kumtunza ZARI. Jamani, MWIJAKU leo hii anatuambia kwamba yeye na ZARI, yeye MWIJAKU ana pesa kuliko ZARI. Kwa namna yoyote anaweza kampa matunzo, anaweza kamhudumia ZARI. Nyie haya maneno ZARI akiyasikia, na vile ZARI anapenda kujikuta the top two most of the time. Sasa sielewi hapa itakuwaje. Kwa anasema mimi naweza nikamtunza ZARI na familia yake. Yaani sio ZARI tu, ni ZARI, wale watoto wake wote watatu wa kiume, afu wale watoto wengine pia wa Diamond Platnumz wawili pale, anaweza kumtunza na familia yake pamoja na mume wake au vipi, mimi sielewi. Lakini MWIJAKU ndo anatuambia kwamba ZARI hana hela, yani pesa alizokuwa nazo hana kabisa kabisa. Yani hana, yeye mwenyewe anaweza kumtunza na familia yake. Lakini ameenda mbali zaidi na kumsema kuhusiana na sajari yake, ni kwamba angekuwa na hela basi asingefanya hizo sajari tatu. Anatuambia kwamba ZARI amefanya sajari tatu tu, lakini ukimtazama kule Fantana amefanya sajari 21. Angalia umbo lake. Na hapa kwenye umbo bana tulimuona Juma Lokole alivyomsema ZARI na kumwambia kwamba yani umbo lake halieleweki, sijui kitovu kimefanyaje, dokta wake alimkosea, hata Fantana alimsema kweli kweli. Yes, yani kwa namna moja ama nyingine, yani Sajari ya Zari imekosewa licha ya kufanya sajari chache, na akamsifia kweli kweli kwamba umbo la Fantana ndo limekaa vizuri kisajari, yani sajari imeitikia ama imeita. Lakini kwa upande wa Zari huko bana, mambo ni labda kisura tu amemzidi Fantana, lakini ukija kwa upande wa shepu nini, Fantana ndo kumzidi. Na yeye kumbe MWIJAKU ana hayo hayo kwamba yani hana hela, laiti kama angekuwa na hela basi asingefanya sajari ile, asingefanya sajari tatu, na hivyo alivyokosewa angekuwa mwingine si angeshaenda kubadilisha huko. Umeona kwa ameandika hivyo. Na light kama angekuwa na pesa huyu ZARI basi angeweza kumnunulia zawadi Diamond Platnumz, yani angeweza kumnunulia zawadi, lakini katika maisha yake yote, miaka yote aliyoishi na Diamond hatujawahi kusema Diamond Platnumz ana proud of ZARI, pengine amemnunulia kitu cha kumbukumbu. Yes, sasa MWIJAKU anasema kama angekuwa na hela aliwahi kumnunulia kitu gani Diamond Platnumz? Amewahi kumnunulia hata gari. MWIJAKU akamtolea mfano mke wake kwamba mimi mke wangu si kwamba sina pesa ya kujinunulia gari, lakini gari unalopewa na mpenzi inadhihirisha kabisa upendo, inadhihirisha mapenzi, inadhihirisha kwamba ni mtu jinsi gani unamthamini. Kwa hiyo licha ya kwamba mume wako ama boyfriend wako ana pesa kukupita, lakini si kufanya kitu kikubwa kwake uone namna ambavyo atazidi kukupenda bana, ama atazidi kuproud, kujivunia kuwa na wewe. Kwa anasema kama na hela, kwa nini basi asingemnunulia gari Diamond Platnumz? Hana hela na haja move on. Na kwa upande wa ndoa pia MWIJAKU ameizungumzia ndoa yake yeye ZARI pamoja na mume wake, anasema kwamba yule haja move on kwa Diamond Platnumz, na ndio maana anafanya vile vitu kwa lengo la show off, kwamba yani mnione, yes, ama kwa lengo la kumuumiza zaidi Diamond Platnumz, wakati Diamond mwenyewe hana hata habari na yeye. Kwa hiyo ile sio ndoa bali ni show off, na ndio maana hata mume wake hana furaha. Nakwambia mume wake amekuja hapa Bongo, unamuona kabisa yani hana furaha. ZARI anajipembeleza kweli kweli, anatamani bana aonekane naye sehemu zote na kadhalika, aonekane kwamba ame move on, lakini bado yani vitu anavyovifanya ni kwa lengo tu la kumuumiza Diamond Platnumz na kadhalika, lakini haja move on. Kwa ndio hivyo MWIJAKU anatuambia kwamba ZARI ni muongo. Yes, ni mwongo kwa namna ipi? Kwamba yani si yeye ambaye amemtambulisha East Africa, yes, Diamond Platnumz, ila Diamond ndiye ambaye amemtambulisha ZARI, kwa sababu awali hatukuwa tukimfahamu ZARI, ila tumemfahamu kupitia nani? Kupitia Diamond Platnumz. Kondo hivyo. Kwa hiyo anaambia atuachie Diamond wetu, yani ya move on, aendelee na maisha yake, hatumtaki, yani hatumtaki. Akija hapa anajitrendisha trendisha na kadhalika hivyo. Kwa hiyo anakuambia kwamba hatumtaki, atuachie Diamond wetu peke yake. Kwanza ana hela, hajawahi kumnunulia Diamond gari na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo kuhusiana na hayo yote sawa, huwa anamsema Diamond Platnumz, lakini kwa hapo ni kama ZARI ametupiga, yani kwamba si kwamba yeye ndiye ambaye ametambulishwa na ZARI, ila ZARI ndiye ambaye amemtambulisha Diamond Platnumz. Mambo hayo. Kwa hiyo ZARI amefukuzwa jamani. Yes, ZARI amefukuzwa Bongo na MWIJAKU hatakiwi kabisa kuonekana Bongo according to MWIJAKU. Achilia komenti yako hapo, unafikiri maneno ya MWIJAKU ni sahihi kabisa na ZARI kweli anaweza akatumia jibu gani kweli kweli kumjibu? Na taarifa lazima tu zitamfikia ZARI. Lakini kwenye hiyo interview bana, MWIJAKU kama MWIJAKU, msemaji wa Instagram, amezungumza hivyo. Mtazamo wako ni upi? Achilia comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine nyingi basi usiache kutufuatilia. Hii ni